Watu wasiojulikana wanadaiwa kumvamia na kummwagia kimiminika kinachosadikiwa kuwa tindikali kada wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro Idrissa Makishe. Kada huyo mkazi wa Njoro wilayani Moshi mkoani humo amepata majeraha usoni na mikononi na amelazwa katika hospitali ya Mawenzi mkoani humo. Msemaji wa hospitali hiyo Venna Karia amesema Septemba 20 mwaka huu saa 3 kamili usiku walimpokea mgonjwa huyo, anaendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Namnukuu, Septemba 20 tulimpokea mgonjwa anayeitwa Idrissa Makishe akiwa amejeruhiwa usoni na mikononi. Inaonekana alimwagiwa kimiminika kisichojulikana ni cha aina gani ambacho kilimsababishia majeraha hayo, amesema msemaji huyo. Alipotafutwa kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa kuzungumzia tukio hilo hakupatikana. Soma zaidi katika tovuti ya Mwananchi.
Kwa majina naitwa Venna Ernest Karia, ni msemaji wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi. Mnamo tarehe 19, tarehe 20 mwezi wa 9 2024, jana tulipokea mgonjwa anaitwa Idrissa Makishe aliyejeruhiwa maeneo ya relini mida ya saa 2 usiku kama alivyokuwa anasema, na alipokelewa katika kitengo chetu cha EMD na kupatiwa matibabu ya awali, na alionekana ameumia sehemu za mikono na uso, ambapo inaonekana alimwagiwa kimiminika kisichojulikana kimiminika cha aina gani na kilichomsababishia majeraha sehemu hizo nilizotaja. Na hivi sasa anaendelea matibabu hapa hospitali ya rufaa mkoa Mawenzi na uangalizi wa karibu.